Mtazamaji, karibu tuanze mdahalo wetu. Kidogo ulikuwa umeshaanza hapa, maanake kuna mmoja ashatuma arafa. Tuko tunazungumzia kuhusu uraibu ambao unashuhudiwa sana na wanaume, maanake atatoka aseme wacha niende pale kwenye jiwe nkachane na wenzangu.
Mwingine anaacha DSTV nyumbani lakini enda banda la video akaangalia mpira.
Yaani ni waume peke yake. Mbona
Sana sana ni wanaume,
Sana sana sana
mwataka kunishangaza?
asilimia kubwa ni
sana.
Mbona mwataka kunishangaza?
Ulisikia lini mwanamke atoka nje usiku usiku?
Hivi gogo la udaku si uraibu?
Eh?
Gogo la udaku si uraibu?
Tutatoka usiku usiku.
Na wanawake kwa udaku namba hii. Si uraibu huo nini?
Lakini siku hizi mmepitiliza.
Kweli? Sasa sema ngoja nisije nikapitwa na udaku.
Mmepitiliza kuliko ama Bi Msafwari itakuwa nadanganya.
Bi Msafwari huzuna hata majirani.
Sasa waona wao umesema, angalia sisi tumetaja kwenda kuona mpira, tumetaja mambo ya miraa, tumetaja mambo ya kuwa watu wa miguu kaone wenzako kama wameweka mikakati wapi, tumetaja mambo mangapi?
Na pombe pia.
Na pombe pia, utaka kwenda una uraibu wa pombe uende kwa
Kutembea madukani na una pesa za kununua vitu na watembea muda mrefu wazunguka tu
Hiyo inaitwa window.
sasa
uraibu.
Ni uraibu.
wazunguka ndio ujue na uwe na budget.
Lakini ile mtu akitembea kama ameenda kufanya window shopping, sio utakuwa uko kazini.
Watoka nyumbani kabisa.
Na si hapo, si mambo, si kwamba
Si kwamba amekuacha nyumbani.
Saa nyingine wamewachwa tu majumbani Bi Msafwari.
umeachwa.
Watu wameanika miguu juu ndio abidi kidogo yake Arsenal yake.
Leo tuongea hao ya waume.
Hata kuna mmoja anasema wanaume wafikiri kwamba mabibi ni makochi ya nyumba. Hiyo ni madharau. Maana umemwacha pale nyumbani kila, mbona hutoki naye?
Kwa kiasi fulani kuna ukweli fulani. Maanake nafikiri yale madhila na maudhi na kukosiwa heshima na kutekewa mandhari ya kuwa ujihisi mume pia inaweza ikamfukuza mume kiurahisi zaidi. Si rahisi mwanamke akimbie nyumba yake, lakini ni rahisi mwanamume akimbie nyumba yake. Sijui kama hilo mnaliona. Maanake mwanzo ikiwa ushapata watoto, wewe mwanamke unakimbia pale nyumbani unakwenda wapi? Na watoto lazima walinde wewe, wachunge wewe, walishe, watunze. Lakini mwanamume anaweza akapotea. Unaona? Sasa yale mazingira ya mke na majukumu yake yanamfanya kidogo, hata kama kitu kimemuudhi hana raha nacho, ana wepesi wa kusema mume wacha atoke, lakini mke unamwona anabaki pale pale nyumbani, hana raha, kuna kitu cha muudhi.
Lakini nikizungumzia kuhusu vile unavyosema Mkala.
Kabla hujazungumza Bi Msafwari, ngoja nikuulize Mkala. Hivyo ambavyo umezungumza ukasema kwamba kuna, unajua tunasema kwamba wanaume wengi ni kama ambaye yule mtu akikuoa tayari vile akisha kukuoa akikuweka nyumbani, ni kana kwamba sasa unastahili tu uwe unakiti pale, yeye ndo atoke akienda kufanya mambo yake, lakini wewe ni kama ambaye uraibu wako na mambo yako utakuwa umeyaacha nyuma.
Wajua Kanze, mwanamke ndo nikasema yani, kwa bahati mbaya ama nzuri, manake ni vile ulivyoumbiwa na yale mambo ambayo yatakukuta. Tuseme mwanamke ukishajifungua, ukizaa, tayari ni jukumu jipya hilo limekuja ndani ya nyumba ambalo litakukuta, ambalo linakufanya limekukata miguu. Labda ulikuwa yule jamaa mnakwenda disco naye, labda ulikuwa mnatembea naye kwingi, lakini sasa kuna maeneo mengine hamwezi kwenda na yule mtoto. Sasa ndio anakufunga wewe. Huyu mume ana
Ndio maana kuna msaidizi pale nyumbani. Kwani tulikuwa tunaandika kazi bure? Halo.
wajua sikiza Kanze, huyu msaidizi msimtaje sana kiasi ya kuwa mtoto akamjua zaidi msaidizi kuliko kumjua mama.
Wajua hapo ndo sasa mnaanza kuharibu. Maanake wasema kwamba yule msaidizi unatamjua, yule alikuja kutusaidia pale nyumbani tuweze kutoka toka pamoja.
Kanze sijui yani, sijui utakuja kuelewa vipi.
Na hata ndo unaona mwanamke huwa yuapewa ule tema kwenda kukaa nyumbani, yakana mtoto wake kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita. Akishajua kujilishalisha mama yaweza toka toka kidogo hata kama ni masaa mawili.
Wajua ndio maana juzi nilikuwa kuna mmoja anamwambia, anasema mumewe hana, yani mumewe anafanya kazi mbali, lakini akija hana muda naye vile.
Naam.
Lakini nikamuuliza katika hayo mazingira ya kuwa huyo mume akitoka safari akija, huwa watoto wako pale pale?
Mkala kidogo naarifiwa kwamba kuna mushkil kidogo na sauti yako Bi Msafwari. Kidogo labda uzungumzie swala hili. Naona jumbe nyingi hapa wanasema wanaume wanaenda nje kwa sababu moja, wanawake ndani ya nyumba ni wakorofi. Je, ni kweli?
Inaweza kuwa ni kwa sababu ya huo ukorofi, lakini pia kwa upande mwingine ukiangalia ni kwamba kuna yale mazoea, yani mtu amezoea tu kutoka kutoka kutoka. Lakini kusema ule kweli, kile ambacho nachokielewa ni kwamba huo uraibu ukiwa sana umezidi waweza kukuharibia nyumba. Maanake sasa ikiwa ukitoka kazini wewe badala ya kwenda nyumbani utakwenda moja kwa moja mpaka kwenye klabu, ukae pale utafute nyama choma, ule na sima ushibe, ukija nyumbani labda ni saa 5. Sasa na sasa huyu mama atakuwa kila siku akipikia chakula ni watoto wale ama wampikia na baba pia ale.
Na ameacha pesa za sukuma.
Kwa hivyo mi kwa upande wangu naona kwamba sana huwa unaharibu. Maanake tuambiwa kila jambo liwe la kiasi, lakini itakuwa kwamba kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi huko kwenye kutoka, huko kwenye kula nje, hawa watoto wako watakujua lini? Wajua Mkala, kusema ule la kweli ni vile watu hawaelewi, lakini mambo ya nini hino ya education ya watoto yataka baba na mama wote wasaidie mtoto.
Si msaidizi.
Wote baba na mama waketi na mtoto.
Si msaidizi kama anavyosema Kanze.
Hawa wanawachia wasaidizi
Msaidizi, Mkala, wacha kujaribu kusema mambo ya msaidizi. Maanake msaidizi, ngoja kwanza, usinyoshe kidole cha alama. Msaidizi yuko pale amekuja kusaidia ili mimi na wewe mume wangu tuwe na nafasi time yetu. Maanake tukisema kwamba yule msaidizi atakosa kuwa pale, inamaanisha katika shughuli zetu basi wamwachana masaa mawili.
Huyu msaidizi wa siku hizi Kanze, wajua Kanze, tuongee ukweli bana. Huyu msaidizi wa siku hizi
Ndio sababu hiyo mnafanya kwamba hamtaki kutoa wake zenu. Maanake mwasingizia kwamba wasaidizi wa saizi ni wabaya. Mtoe hata kama ni masaa mawili. Kwani wa masaa mawili atakuwa amefanya nini wa msaidizi?
hapo sasa.
utatolewa Bi Msafwari ikiwa na wewe pia umeonyesha kwamba una ya kuwa unafaa utolewe. Lakini mimi nimetoka zangu kazini, nimekuja nyumbani, makaribisho yako yalikuwa mabaya. Wewe umelaumu tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ambao ulianza labda hata na simu. Kwa hivyo nikiwa njiani, niko kwenye basi, niko kwenye gari, lakini naona hizo lalama zako. Nikifika sasa najikutana na sauti. Yaani kwenye akili yangu mimi kama mwanamume kweli nafikiria kukutoa out mtu kama wewe. Hata naweza nikawa ndani ya nafsi yangu nasema isije tukafika pale kwenye ule mgahawa akaanza haya mambo yake huyu, ambayo itakuwa movie tuna create. Na siku hizi kila mtu ana kamera mkononi. Kusitokee jambo, hata waweza kuwa umegongwa na gari siku hizi watu wanachukua video, wewe unatiririka na damu.
Lakini nani
Sasa hii itakuwa kwenye mitandao.
Mkala, hayo ndio mambo ambayo yanaharibu uhusiano. Unapooa mwanamke, si kwamba kuona kwamba umemuoa na kila siku utamwacha ndani ya nyumba kusema kwamba tukienda naye atakwenda kuzusha ama nini. Lazima huyu mwanamke naye pia umtengee siku yake kusema kwamba hii siku hata kama ni Jumamosi, basi tutoke naye, kama ni kula aende abadilishe chakula labda, kwa mfano nasema kwa mfano. Lakini kama utakuwa kwamba unaweka kwamba sura yako haitaki kutolewa, haitaki nini. Naelewa ni kwamba kuna wanawake wengine huwa wanaweka sura ile ambayo, lakini hakuna hata siku moja atatabasamu huyu mwanamke akupikie chakula kimeiva vizuri mpaka umwambie, ah, mke wangu vile ninavyokuona hivi nataka tuende na wewe bahari uone ofisi yangu pale ninapofanyia kazi. Uje naye mshike mkono kwa mkono, mkiingia ofisini tuambie basi huyu ndio mke wangu. Kwa sababu haitakuwa vizuri kama hakuna siku ile ambaye utamsifu mke useme kwamba mke wangu kanifanyia jambo la maana, basi inapasa nimtoe. Kwa hivyo hapo tunatoa makosa wale, na tena nataka kuambia wanaume waelewe vizuri. Pale unapomwacha mwanamke kama ndio kizingiti cha pale pale mahali, humtoi hata siku moja, yuko tu pale ndani ya nyumba, humtoi.
Askari.
Wewe watoka ukisema mke wangu uko ndani ya nyumba. Nataka kukwambia huyo akichanuka, akiamka utalala wewe. Kwa hivyo atakana upange siku ya kujua kwamba huyu ni mke wangu, naye atakatolewe, nitoke naye nje, uonyeshe watu huyu ni mke wako. Lakini kila siku mmemwacha pale ndani ya nyumba, siku ile ataambiwa good morning, naye ataitikia.
Bi Msafwari, ukisema kwamba mtoe angalau siku moja, yamaanisha hizi siku nyingine zote akienda kuangalia boli na marafiki zake ni sawa?
Hizi siku mko kazini. Hata huu mpira pia uwe wa kiasi. Na tena kwa upande mwingine narudi kwa upande wa mpira.
Wajua Bi Msafwari,
Mpira hutaushangilia na mke wako ndani ya nyumba ukausikia uko sawa. Ukiketi na wenzako ndio utasikia mpira uko waenda vizuri. Lakini basi ukimaliza mpira rudi nyumbani mpaka mke aelewe, basi mume wangu ametoka kwa mpira. Lakini shida ni kwamba kuna TV zingine pia waweza ukaonea ndani tena utakuta mtu amefanya nini? Ametoka, manake ni uraibu. Lakini tuwaambia waume, mimi nawaambia leo nawapatia usia wangu. Kila siku unayemwacha mke ndani ya nyumba hutoki naye tu, unamwacha yuko pale ni kulea watoto na kuangalia hayo masufuria. Siku ataambiwa tukupeleke mahali fulani, akifika pale mahali ndio mke wamgeuza mawazo kabisa na fikira zake. Kwa hivyo mwanamke pia ataka naye siku nyingine ajihisi, nami nimetoka na nani?
Na bwanangu.
Na mme wangu.
wajua ngoja ile point ambayo hamtaki kuisikiza wala kuielewa ni haya yote huwa yanafanywa.
Na mme wangu leo nimepelekwa na mme wangu.
Ndio kuna siku nilisema hapa kuna zawadi unapewa. Hii outing ni zawadi. Lakini ujiulize
Mkala.
Sio wajibu wako.
ujiulize huwa umefanya nini?
Sio wajibu.
Umefanya nini katika mazingira ya ile ndoa ama ule uhusiano kiasi ya kuwa mpaka unatolewa out.
Upelekwe outing.
Ushanielewa?
Mkala.
Wewe ukiwa ni mtu wa madhila, wewe ni mtu wa kuudhi, wewe ni mtu ambaye ulete amani pale nyumbani, sikufichi mwanamume katika akili yake hata nukta hafikiri kwenda na wewe popote.
Basi tuko pamoja ya kazi gani?
Anafikiria kuja ajiweke pale, lakini kama hamtaki kulielewa hilo, sawa, twendeni. Ndio gurudumu tunavyolisukuma hivyo.
Hilo ni sawa sawa na kumlipa. Amekufanyia kazi
Yani ni kitu ambacho kiko kimaumbile kiasi fulani. Kweli tena, si ati ni kitu cha kuwa tumekitunga, kipo tu.
Kwa hivyo mimi huwezi nifanyia mambo mazuri kwa kuwa mimi ni kisirani.
Mpaka nifanye kitu ndo unifanyie.
Ndio naona nakwambia, ona nyinyi mwaichukulia nyinyi mwaichukulia kimitego, lakini haiko kimitego, iko tu automatic.
Nionyeshe mambo mazuri na mimi nitakuwa mzuri kwako.
Iko tu yenyewe tu, inaingiana tu yenyewe.
Automatic yeah.
Yaani unajua mwanamume ni mtu wa kumpumbaza, siwafichi tena. Mwanamume ni mtu wa kumpumbaza. Mpumbaze mwanamume leo, umempikia vizuri, mzungumzie vizuri, muangalie kwa nika fikra yake anaanza kubabaika, kufikiria mwanamke wangu nitamfanyia nini, yani baada ya yeye kunifanyia yote haya.
Na hizo pesa za kupikwa vizuri umeacha.
Atakuwa lazima amewacha. Sasa utakupika chakula umekitoa wapi wewe?
Lakini Mkala nafikiri wafananisha hawa mababa wetu sisi tuliokuwa nao na hawa sasa.
Wa kitambo na hawa .com hawana time.
Hawa sasa mpaka sasa wameletwa na msaidizi hata hawasikii.
Nataka nikwambie kwamba hao saizi sijui tuseme kwamba hichi kizazi ndio chenye matatizo. Lakini kusema ule ukweli, wale wetu ambao unavyozungumza, nafikiri ni babako ambaye ndio kina mzee Msafari.
Matatizo.
Hapo mambo yalikuwa ni tofauti sana.
Kwa nini usione mimi?
Ah, wewe sikuoni wewe,
Kwa nini umuone mzee Msafari?
.com ni
sikuoni wewe.
Kwa nini?
tofauti. .com ni tofauti.
Kwa nini?
Sikuoni wewe na sikuoni.
Kwa nini? Sasa tuona dhana mbaya.
Sikuoni Mkala, manake ndio
Bi Msafari, .com hawa ndo wale wale tunasema kwamba nyumbani ataacha pesa za sukuma, lakini mali atapitia atakula nyama ndo afike
Dhana mbaya.
Atakula nyama eh?
nyumbani.
Nakwambia
Wacha nyama,
Lakini
wacha nyama, marondo, kuna haya marondo haya.
chicken wings fry.
sio wote.
Marondo uchemshwa mpaka wanaume wakapotea manyumba kabisa, ni huko huko.
Sio wote bwana. Sio wote bwana.
Ale marondo akija nyumbani anakuambia mbona sukuma yako inzidi chumvi?
Sio wote.
Na sukuma ipigwa na jua.
Yakosoa asili.
Na uliacha mwenyewe za sukuma.
Inategemea alipitia mafunzo gani, na ndio maana nasema sio wote. Wako ambao tumepitia mafunzo kiasi ya kuwa kila tukienda nyumbani kuna kafuko tumebeba kitu kwa
Ni wachache.
Lakini asilimia
Maliza
sababu ya
kubwa
kipindi Mkala,
mafunzo
Ni
maliza kipindi,
tuliyopitia.
wachache.
muda umeisha, maliza kipindi, muda umekwisha.
Ni wachache, ni wachache.
Kumalizia tu wanaume tukubali tubadilike. Hizi maskani za kahawa, hizi maskani za kahawa, hizi maskani za boli la saa 7
Mkala.
Na miraa, sijui zaitwa miraa, sijui mairungi.
usiku, saa 8 na mogoka ambayo inasemekana baada ya muda itavunja nguvu fulani,
Mogoka,
Haya.
shauri yenu.
Tafuna paka wa kama mbuzi.
Lakini vile Bi Msafari
Usiku mwanana
Punguze.
alivyosema, usipokuwa makini atachukuliwa.
mtazamaji. Usiku mwanana.
Leo at least.